Na kwingineko ni kwamba mbunge wa Naivasha pamoja na waathiriwa wa mafuriko ya Mai Mahiu wametoa wito kwa serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa makazi waathiriwa wa mkasa huo uliosababisha maafa ya zaidi ya watu 60 mwaka uliopita. Wakazi wanasimulia jinsi wamekuwa wakihangaika licha ya serikali kutenga kima cha shilingi milioni 250 za kushughulikia suala la kuwapa makazi. Anajiri wakati ambapo imebainika kwamba wengi wanaotafuta basari ni waathiriwa wa mafuriko hayo ya Mai Mahiu yaliyosababisha maafa na uharibifu mkubwa.
Si ndio? Mkubali, msifinyane, andũ mathĩke kulingana. Tumezindua huu mradi wa basari na huyo mtoto wa Karema Secondary School.
Ifanye kazi na policy ile ilivyo. Kwa hivyo they valued the land at 600,000 per acre, na wenye shamba walikuwa wanauza 1.2 million, lakini shamba ni ya mwenyewe, wakakataa hiyo bei. Kwa hivyo tuko katika harakati ya kutafuta shamba zingine. Hiyo ni kero moja ingine tuko naye, kwa sababu unajua juu tulitarajia basari itakuja sana sana. Sisi huandikia walimu barua, tunawaambia huyu mtoto wacha akae kwa darasa, tutampatia basari. Lakini sasa kwa vile capitation yao hawajapata, wanaona shida, ndio wanauliza sasa anakuja akule nini? Kwa hivyo pia kuna hiyo shida.
MP wetu amefika katika kikao hiki na akaweza kulaunch bursary. Mi niko na mtoto special anasomea Nakuru Special. Nashukuru Mungu sana juu hii kitu amekuja kulaunch, so saizi tumefurahia sana.
Sasa tungeomba serikali kama wangeweza waongeze hii bursary, kama hii watoto wa day school wapate kuongezwa hata angalau kitu kidogo, ndio at least tusomese watoto juu tuko na mashida mingi hapa.
Na serikali imeanzisha juhudi za kujaza pengo la ufadhili lililoachwa wazi kufuatia kujiondoa kwa shirika la USAID.